Bwana, kama kawaida kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia kupitia ukurasa wa PM Online, shout za nguvu zije kwako kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na kuwa mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, mapokezi ya Konde Boy mjeshi Mnyamwezi kabisa ndiyo leo na tumeweza kushuhudia. Kama hujaona basi nikwambie kwamba kuna picha mbalimbali, kuna viongozi pia wasanii, lakini pia wachekeshaji ambao wameweza kujumuika katika kiwanja cha ndege cha Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumpokea Harmonize akiwa anarejea na tuzo zake pamoja na tuzo za Rayvanny Boy, Mnyamwezi kabisa kutoka pale Next Level Music. So Harmonize ameweza kutua na ameweza kupokelewa kama nilivyokuambia hapo na watu mbalimbali maarufu, lakini pia tumeweza kumshuhudia kiongozi kutoka pale BASATA Dr. Kedmon Mapana akienda kumpokea na mambo kadha wa kadha yakiweza kuongeleka pale, lakini pia tumeweza kushuhudia akizunguka maeneo kama Kariakoo na ameweza kufanya performance kuonyesha kwamba kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya mashabiki, lakini pia kucelebrate ile party ambayo inaandaliwa pale Konde Village. So mwimbaji na star wa Bongo Flava Harmonize kupitia pia ukurasa wa BASATA wameweza kumpost na kuandika caption hii hapa: Harmonize apokelewa na mamia ya Watanzania katika uwanja wa kimataifa wa JK Nyerere. Mwimbaji na star wa Bongo Flava ambaye ni Harmonize amewasili nchini Tanzania akitokea pale Marekani alikoshinda tuzo tatu za EAUSA ambazo ni Artist of the Year 2023, msanii bora kwa mwaka huo hapo, Best Music Video Single Again, video bora ambayo ni Single Again, lakini pia King of the East and Bongo Afro Bongo Flava. So mara baada ya kuweza kufika katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, alipokelewa kwa furaha na katibu mtendaji wa BASATA Kedmon Mapana pamoja na viongozi wengine wa BASATA. Hata hivyo, waandishi wa habari na mashabiki wake walikuwa wamejitokeza kwa wingi katika kumpokea msanii huyo katika uwanja huo wa ndege mara baada tu ya kuweza kuwasili. Unaona ni kwa namna gani ambavyo mashabiki na wabongo wamekuwa serious kwelikweli kwenye kuhakikisha wasanii wao wanapata furaha, lakini pia ku appreciate kile ambacho wasanii wamekuwa kikifanya mara kwa mara kupitia kwenye kazi zao. Tunaona support inakuwa ni kubwa, lakini pia kwenye kile ambacho wamekuwa kikifanya. So ukipita pia kwenye page mbalimbali za Konde Gang utaona kuna baadhi ya videos mbalimbali zinamuonyesha Harmonize anafanya performance pale Kariakoo, nyomi la watu kibao wakiwa wanamtazama, comment kibao zikiwa zinaandikwa pia. Ngoja nikupitishe kwenye baadhi ya comment ambazo watu wameweza kumwandikia kuonyesha kwamba wana appreciate. Huyu ameandika show them bro na kuweka emoji za moto. Mwingine Baba Levo sura ataiweka wapi? Mwingine ni fire on fire koko yao yao, kile kikohozi cha Konde nadhani unakifahamu. Mwingine ameandika nani kaniona nimedondoka pale, love this, congrats again, you keep strong bro till the top of the best, all in all bro from the mom. Kaua sana kijana pamoja bro, umetuzibia hadi barabara bro, pambana sana this man. Mwingine ameandika tunashukuru. Mambo ndio hivyo, unajua ku appreciate kile ambacho wasanii wanakifanya ni kitu noma sana kwa mashabiki, lakini kwa watu wote ambao wamekuwa wakifurahia kazi yake ya muziki ambayo amekuwa akiifanya. By the way, usiache kusubscribe lakini pia kugusa hiyo alama kengele. Minute official PMTZ underscore that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment na kushare na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Bongo Flava. You feel me? Till next time. Ba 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 ba.